Halo na karibu tena katika ukurasa huu wa Tata Sports, na hapa huwa tunasema it's true, ili kuonesha upendo. Na hata kabla ya kuendelea zaidi, na kuomba shabiki wangu una subscribe kwenye hii YouTube channel ili kuendelea kupata uhondo kemkem wa habari mbalimbali za spoti. Na leo nimekuandalia makala kabambe kuhusu uga wa Talanta Sports City hapa Nairobi, na tayari lipo pendekezo la kubadilisha jina na kuwa Raila Odinga International Stadium, na Wizara ya Michezo na Ulinzi zipo katika harakati za ngazi za juu kufanikisha hilo kabla ya ufunguzi rasmi wa uwanja huu. Kwa sasa kuna shughuli za hatua za mwisho mwisho, na upande wa nje hamna kazi kubwa ambayo imesalia. Ukiangalia mapambo yenyewe ni ya kuvutia, na kulingana na mwanakandarasi ni kwamba sehemu hii itakuwa inawaka wakati wa usiku ikitoa rangi tofauti tofauti, yani muonekano wa kuvutia zaidi.
All the shields are in place. So the spears, as you notice, the bottom. All the shields are in place. So the spears, as you notice, the bottom part is complete.
Na pia hapa kuna lifts kadhaa za kuingia uwanjani kulingana na maelekezo ya tiketi yako kuhusu sehemu ya kuketi.
Na hapa moja kwa moja ni sehemu ambayo hujulikana kama Sky Boxes, na huwa na starehe fulani katika utazamaji wa shughuli, ila pia huwa na gharama yake ambayo inapita tuseme tiketi za kawaida. Na katika uga huu wa Raila Odinga ama Talanta Sports City inasemekana kwamba kuna sky boxes zaidi ya 50, ikiwa na maana kwamba ukiwa umetengewa sehemu yako ya kukaa pamoja na familia ama kikundi fulani cha watu ambao mmetaka kuangalia mpira kwa namna tofauti kabisa, basi mnakaa hapa kwa starehe.
Canopy. Normally, the canopy is the by end of
Tayari pia kuna hatua ambazo zimepigwa katika uwekaji wa viti, na hadi kufikia sasa ni viti vya eneo la chini, yani lower tier ama lower tier, kutegemea na Kiingereza chako. Na hatua itakayofuatwa basi itakuwa uwekaji wa viti vya rangi nyekundu kulingana na mchoro wa uga. Na mtazamaji pia, hili ndio litakuwa ni eneo la watu mashuhuri wakati wa mitanange ya AFCON au mashindano mengine. Watu kama kina Patrice Motsepe ama marais wa mataifa watakuwa wanaingia na kuketi hapa na kuangalia shughuli. Kwa kawaida katika ujenzi wa uwanja, jambo muhimu na kubwa zaidi ambalo linatiliwa mkazo katika uwanja wote ule huwa ni sehemu ya kuchezea, yani playing surface. Na hapa kuna kazi kubwa ambayo kiukweli imefanyika kuhakikisha kwamba uga huu unaenda sambamba na viwango vya kimataifa, hususan nyakati za mvua. Tayari kumewekwa mabomba sakafuni katika harakati za kusanifisha uga wenyewe, na pia kuna hivi vitambaa vyeupe ambavyo vimewekwa kwa ajili ya kuelekeza maji ya mvua bombani. Ukiangalia vizuri kabisa utashangaa pengine kwa nini kokoto inawekwa. Wataalamu wanasema kokoto pia inasaidia katika hali ya drainage, ikiwa ni mojawapo tu ya matayarisho kabla ya upanzi wa nyasi. Na hapa juu ya kokoto kutowekwa mchanga mwekundu ambao kwa asilimia kubwa inasemekana kwamba utakuwa na changarawe, yani sand. Na nyasi itakayotumika hapa inasemekana kwamba itakuwa ni mchanganyiko wa Bermuda grass, hali kadhalika synthetic fiber, ikiwa na maana kwamba itakuwa ni nyasi za kule katika nyuga kama Old Trafford, nyuga kama vile Stadio Camp Nou, Stadio Santiago Bernabeu na kadhalika na kadhalika. Na pia kutakuwa na zile tunaita big screens mbili katika uwanja huu. Ukiangalia tayari ni kazi ambayo inaelekea kukamilika. Hapo unaweza kusema vipi hapo? Tayari mambo ni nywee, mambo safi kabisa. Na pia kuna kwa mashabiki wa nje pia watatengenezewa ile yao big screen hapa. Pengine kuna wale ambao watakuwa wanasimama nje ya fence na wanaangalia shughuli. Kama una tiketi usijali, basi hapa Raila Odinga Stadium pia unaweza kusimama nje ya uga na ukafuatilia timu yetu ya Kenya ikipiga shughuli. Zaidi ya hilo tunaweza sema pia kuna nuru gizani, taa zishawekwa, na hii ina maana kwamba huu uwanja unaingia moja kwa moja katika ile tunaita category 4 ya viwango vya CAF, ikiwa na maana kwamba lazima uwe na taa zenye uwezo wa kuangaza kutoka lux 1200 hadi lux 2000.
Kusema kweli, huu uwanja ni uwanja ambao utaheshimisha sio tu Kenya ila pia Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Sasa hakuna haja kusumbuka na light. Ni aje? Kama ni tamu lamba.
Asante sana kwa kuangalia, asante sana kwa kutazama, lakini kabla ya kuondoka nisaidie kwa kusubscribe. Pia unaweza kushare na wenzako ili pia aenjoy huu uondo kemkem kuhusu uga wa Talanta Sports City ama ukipenda Raila Odinga International Stadium. Taendelea kujuza zaidi kuhusu maendeleo ambayo yanapigwa ama hatua ambazo zinapigwa katika ujenzi wa uga huu wa kimataifa. Na hii ndio Tata Sports.
Thank you for watching Tata Sports. Please don't forget to subscribe.